Na fungua pamoja nami kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, na tutasoma pia kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 31 mpaka wa 34, na tutasoma pia kitabu cha Luka sura ya 24 ule mstari wa 44 mpaka ule wa 47, na tutamalizia na kitabu cha Mika sura ile ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 10. Tuanze na kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu twende kwenye kitabu cha Luka, twende kwenye kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 18, Luka sura ya 18 ule mstari wa 31 mpaka ule wa 34. Luka 18 ule mstari wa 31 mpaka wa 34 anasema hivi: akawachukua wale thenashara, akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Msisitizo huko kwenye ule mstari wa 33 anasema, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Na siku ya tatu atafufuka. Ndio maana nikasema it is just a matter of time. It is just a matter of time. Na anazungumza hapa, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakumwelewa, walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Ninajua inawezekana hata tunapokusemesha, inawezekana na wewe unaweza usielewe, kwa sababu unatazama mahali unakupita, unatazama jaribu lilonalo, unatazama nyakati ngumu unazozipitia. Kwa hiyo unapotazama hiyo hali, hata tunapokusemesha maneno haya unaweza usielewe, kwa sababu wakati unaopitia sio wakati mwepesi hata kidogo, na hata ungejaribu kuambia watu wanaweza wasikuelewe. Na Mungu ametuinua kukusemesha ya kwamba it is just a matter of time, no matter what. Haijalishi mahali unakopita, it is just a matter of time. Kwa hiyo na Yesu anawaeleza kabisa kwamba nitapigwa mijeledi, kisha wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Siku ya tatu nitafufuka. Manake watanizika siku ya kwanza, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na nina uhakika kabisa hawa waliokuwa wanamuua walifikiri kwamba wamemuweza. Hawa waliompiga mijeledi walijua kwamba habari zake ndo zimeishia hapo. Lakini Yesu alikuwa na tumaini ndani yake ya kwamba ni swala la muda tu, hata kama wananiua leo, siku ya tatu nitafufuka. Hata kama wao wanajua kwamba kila kitu kimeishia hapo, hawajui kwamba is just a matter of time, siku ya tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe.